Endelea kusema kwamba na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sio kitabu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na matendo yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe mbinguni kuna vitabu vingi, halafu kuna kitabu kimoja cha uzima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la hivi vitabu vingi ni kwa ajili ya kuandika mambo ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila jambo baya unalolifanya linaandikwa kwenye vitabu. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia mahali fulani inatuambia kwamba kila neno na kila tendo unalotenda utakwenda kulitolea hesabu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kila jambo na neno tunalofanya au tunalotamka ambalo liko kinyume na utukufu wa Mungu linaandikwa katika vitabu. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wale wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na iwapo mtu hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la nini? La moto. Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia wakati unafanya maandalizi yako, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaongozaga watu sala ya toba. Unajua kuna vitu vingine tunafanyaga pasipo kujua. Bwana asifiwe. Tunamwambia sema, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tunasemaga kipi cha hukumu kipi? Ndio vitabu hivyo. Bwana asifiwe. Ukaliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Ndio hiki tunachomaanisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe mbinguni kuna vitabu na kitabu. Vitabu vile ni vingi kwa sababu maovu ni mengi kuliko mema. Bwana asifiwe. Lakini kitabu cha uzima kiko kimoja. Maana yake Biblia inasema njia inayoenda mbinguni ni nyembamba na yenyewe imesonga, na wanaoiona ni wachache. Bwana asifiwe. Lakini njia ni pana inayoenda upotevuni, na wengi humo ndo wanaenda kufanyaje? Kudumbukia humo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana kuna hiyo tofauti ya kitabu na vitabu. Kwa hiyo hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima ili ujulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi leo wanataka kujulikana na wanadamu. Mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu ni kitu gani? Hata kama ni nani, atakupeleka wapi? Hana mbingu ya kukupeleka. Bwana asifiwe. Hata kama ana hela, atakupa hela, haitakaa ikutoshe. Bwana asifiwe. Hatuna utoshelevu katika ulimwengu huu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Unaweza ukawa na mali, usipokuwa na Yesu wewe ni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi wapendwa, tuhakikishe kwamba tunaingia katika kile kitabu cha uzima. Jina lako liwepo katika kile kitabu mpendwa. Bwana asifiwe. Sio kazi ngumu, ni suala la wewe kuamua. Unajua wokovu ni uamuzi. Bwana asifiwe. Wokovu ni kuamua wewe mwenyewe. Tunaposema kwa habari ya kwamba sisi ni Wakristo, tunamfuata Kristo, lazima tujiulize tunamfuata Kristo kiaje? Tunamfuataje Kristo? Bwana asifiwe. Ni sawa tuliamini, tulimkiri Yesu kwa vinywa vyetu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni sawa. Biblia inasema mara baada ya kumkiri Yesu, ya kale yanapita, tunaanza mambo mapya. Je, wewe ya kale yamepita au umekuja nayo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapookoka lazima uache kila kitu, unaanza upya. Ndio maana Biblia inasema unazaliwa upya, unazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uanze upya. Ukiokoka, ukijiona uko kanisani umemkiri Yesu, lakini bado una mambo yako yale ya kale, nenda katubu, kamwambia mchungaji, mimi niongoze sala ya toba, naona nina mambo mengi bado. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuokoka ni kuacha dhambi, wapendwa. Mtu aliyeokoka bado anatenda dhambi, hajaokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusifanye wokovu wa mazoea. Kuna watu ambao kwao kufanya dhambi sio shida, Bwana asifiwe. Lakini sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, hatuwezi kuwa wana wa Mungu kama tunatenda dhambi, na dhambi yoyote ni dhambi. Bwana asifiwe. Uongo ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kumwonea mwenzako wivu ni dhambi, kumsema mwenzio vibaya ni dhambi.